Karibu Team Benny Innocent, #KashaClassic. Kama unavyoona mjengo wetu umependeza kabisa. Leo napenda niongelee swala moja muhimu sana kuhusu ukubwa wa nyumba ambayo unatakiwa uanze nayo kujenga. Sisemi kwamba ni sheria, lakini ni ushauri. Hasa wale wanaoanza maisha. Kaka Benny Innocent kutokana na uzoefu wake anasema usijenge nyumba kubwa sana. Ni kweli una ndoto ya kuwa na ghorofa, nyumba milioni mia kadhaa, lakini ni vizuri ukaanza na ndogo ndogo tu ambayo utaimudu, ukaweza kuingia mule ndani na baadaye ukafanya mambo mengine ya maendeleo. Zile fedha ambazo ungezitumia kujenga nyumba ya mamia ya mamilioni, basi ukaanza na hii ya chini ya milioni 100 labda, ukaishi humo, ukafanya maisha yako yakaneemeka, akili ikatulia, ukaweza kufanya mipango mingine ambayo itakuwezesha kupata fedha za kufanya vibiashara ambavyo vitakuboost kutoka pale ulipo, ikakuboost kukufikisha katika mipango mikubwa zaidi, na baadaye basi utajenga ile nyumba ya ndoto yako. Lakini pia vile vile hata kale kadogo kadogo utakakokajenga basi kapendeze. Kama hii unaiona ilivyo, ndogo ndogo nzuri, 3 bedrooms all self contained, ina sebule, ina jiko, ina dining, public toilet, nyuma ina sehemu ya kupikia pale na mahali pa kuweka mashine ya kufulia. Haijakamilika, lakini watu tayari wanaishi humu ndani, maisha yanaendelea. Umaliziaji unaendelea humo humo taratibu taratibu. Bustani utaona kama hivyo ndio kidogo kidogo watu wanaendelea kuboresha. Pavement chini bado hakuna, lakini maisha yanaendelea. Ni muhimu sana haya yafanyike kwa busara kubwa sana. Mungu atakubariki, utakwenda kufanya yaliyo makubwa sana huko mbeleni, lakini kwa kuanzia, anza na ndogo ndogo, na hata hiyo ndogo ifanye vizuri sana kabisa kabisa. Team Benny Innocent tutakusaidia kufanya kitu kilicho bora sana. Si lazima tujenge sisi, hata ushauri tu tukikupatia lazima ufanye kilicho bora. Kwa hiyo karibuni kwa ushauri na saa kuhusu mambo ya ujenzi. Hatusemi unanyimwa kuanza na kubwa sana. Inawezekana unaweza ndugu yangu, labda una namna fulani ya kupata fedha ambayo inakufanya uweze kumudu kujenga mgorofa wa mafedha mengi, lakini mimi nafikiri ukianza na ndogo ndogo inakuwa vizuri zaidi. Unaendelea kufanya mambo mengine ambao ile fedha ambazo ungejenga nyumba kwa gharama kubwa sana kwa miaka mingi, basi itumie kama sehemu ya maboresho ya ile biashara yako ambayo utakwenda kuianzisha. Karibu Team Benny Innocent, pamoja tuendeleze gurudumu la maendeleo mbele. Asante.